Na divai ni neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Unapozungumzia maziwa na divai unalenga neno la Mungu. Kuna neno la Mungu lile ambalo ni jepesi unalihitaji, na kuna neno la Mungu ambalo limeshiba unalihitaji. Haleluya. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Kwa hiyo unahitaji maziwa na divai. Maziwa ni neno la Mungu ambalo bado ni teketeke. Unapozungumzia divai unazungumzia chakula kigumu cha neno la Mungu ili uweze kushinda vita yako. Haleluya. Unahitaji mvinyo au maziwa ya maombi. Unahitaji maziwa ya maombi. Unahitaji imani yako ikue na nguvu, unahitaji maziwa ya maombi. Hii ina maana kuna wakati lazima uje hapa kanisani kuomba. Kuna wakati lazima uwe na mtu mmoja au wawili ambao unaomba nao, na kuna wakati ambao wewe unataka ujitenge wewe peke yako unaomba. Unaomba kitu gani kinatokea? Unaliomba neno la Mungu, unalisikia neno la Mungu. Unaliomba neno la Mungu, unalisikia neno la Mungu. Unaliomba neno la Mungu, unalisikia neno la Mungu. Wakorintho wa pili 4:13 anasema nasi vile vile tuna roho ile ile ya imani, kwa hiyo tunanena. Nasi vile vile tuna roho hiyo ile ya imani, kwa hiyo tunanena. Kwa hiyo unahitaji imani yako ikue, lazima uliombe neno la Mungu. Lazima uliombe neno la Mungu. Lazima ulisikie neno la Mungu. Kwenye kuomba unaongea na kusikia. Unaongea na kusikia. Haleluya. Haleluya. Mtu ambaye anaomba ni mtu ambaye anajisikia yeye mwenyewe kabla watu wengine kumsikia. Na Warumi 10:17 inasema hivi, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kwa wakati unaomba wewe mwenyewe unaisikia sauti yako wewe mwenyewe. Unaisikia sauti yako wewe mwenyewe. Ni sasa unajihubiria wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Unapofanya hivyo imani yako lazima ikue. Imani yako lazima ikue. Watu wa maombi ni ambao wale ambao kila siku mtu ambaye anaomba kupitia neno la Mungu ni mtu ambaye anakuwa kiimani. Hawezi kuwa mchanga kamwe. Lazima aende juu. Haleluya. Pokea roho ya maombi katika jina la Yesu Kristo.
Jesus the King.